Nimekuja mzee wa wazee. Nimetoka mbali sana kwa ajili ya matatizo yenu binadamu. Mimi naitwa Sapala Kumumwene Tende Uchu Mama, na nimekuona kijana, ramli ni ya kwako. Kijana, nimekuja kwa ajili yako, nimekuja kusikiliza matatizo yako na nimeyaona mbali sana mimi niliyoko hapa. Lakini kijana, kutokana na matatizo ambayo ulionayo, inatakiwa nikuulize kitu cha kwanza. Huna kifua?
Ndio, kifua ninacho.
Kijana, inatakiwa umwage damu.
Nini?
Inatakiwa umwage damu.
Kiongozi, mimi siwezi kumwaga damu. Mambo ya damu yametokea wapi tena?
Sikiliza kijana, ndio maana nimekuuliza kama una kifua, kwa sababu matatizo yako mimi nimeyatambua na nimeyaona mbali sana.
Kiongozi wangu, samahani, kwa sababu siwezi kuingilia kwenye kazi. Sijui kuhusiana na swala la kubadilisha hilo, ningeomba kidogo ubadilishe hilo swala la damu, kwa sababu tumie njia nyingine tofauti na hii hapa kumwaga damu.
Hapana, kabla mjaniambia matatizo yenu niliyajua, na kinachotakiwa kifanyike ni kumwaga damu tu, hamna matatizo mengine.
Mwanangu mimi siwezi kumwaga.
Asupata kuchanganya bwana.
Mimi ndo nakwambia sasa mambo ya damu yametokea wapi?
Sasa wewe unajuaje mtu waga anaulizaga bwana? Mbona unakuwa unafanya mambo ya ajabu ajabu?
Vijana, hapa ni kwa mganga. Nimetoka mbali, nimekuja kutoka Burundi. Hali ya elfu ndo nyumbani kwetu. Rumonge. Abarundi bavugaga mongaze. Abarundi bavugaga mongaze. Kwa mganga patakiwi masiala.
Sawa sawa kiongozi. Sisi tunakupata kile ambacho tunachokisema. Lakini tunataka tuulize kitu kimoja. Je, damu inayomwagika ni damu ambayo ina hatia wala haina hatia? Ili tupate kujua tujue yapi ya kufanya.
Kwangu mimi zinatoka damu ambazo zina hatia. Ingekuwa kuna hatia singesema damu itoke. Hapana, kwa sababu kuna hatia ndio maana nimesema hivyo.
Ina maana kiongozi yupo mtu kabisa ambaye amenifanyia.
Ndio. Na kama unataka umjue, angalia hapo. Unaona hicho chumba? Hicho ni chumba changu cha kazi. Angalia hapo nikuoneshe.
Shangazi.
Kiongozi huyu ni shangazi yangu.
Ndio. Najua umeona kila kitu. Umeona? Umeona? Hiyo hapo ndo damu inayotakiwa itolewe. Ndo damu yenye hatia kwenye matatizo yako. Huyo hapo ni shangazi yako wewe.
Hivi shangazi nimemkosea nini? Shangazi why shangazi? Shangazi nimekukosea nini? Shangazi nimekukosea nini?
Kijana, ulichokiona ndo hicho kilichopo hapo. Hiyo damu inatakiwa itoke duniani. Kwangu mimi, wewe ni mtoto mdogo sana. Sana, amekusumbua kwa matatizo, lakini kwangu amefika mwisho. Hapo amegonga mwamba. Asa pala kumumwe. Tende uchumaama. Nyama tatano.
Super. Ni kitu kimoja. Amua maamuzi kama mtoto wa kiume, sawa? Tumwachie mganga afanye kazi yake ama vipi?
Kiongozi. Fanya.
Okay. Sasa iko hivi, inatakiwa utoke hapa uende Kasulu. Utakapoingia, ingia mguu wa kulia, utangulize mguu wa kulia kwanza. Vitu vyako vyote utavikuta kitandani kwako ambako wewe utalala. Vitu vyako nimeviona, havijachukuliwa wala havijafanywa chochote, vipo kama ulivyokuja nazo. Kwa hiyo ingiza mguu wa kulia kwanza, vitu vyako utavikuta. Ndio hivyo tu kijana. Hii damu inatoka duniani. Na kingine ambacho nitakwambia kijana, kabla hii damu haijatoweka kutoka duniani, ningeomba uondoke haraka sana, mapema, tangulia Kasulu, kwa sababu hutakiwi kuiona maiti yake, hutakiwi kuigusa, hutakiwi kugusa hata jeneza lake. Kwa hiyo unatakiwa utangulie, utapewa taarifa kuwa amefariki na utakuwa umejua kila kitu kilichotokea huku nyuma ni nini. Kwa hiyo naomba uondoke kijana.
Kwangu mimi kijana, malipo ni kitu kidogo. Wewe nenda, shukrani zako nizione utakapopata vitu vyako. Inatakiwa mrudi hapa mtoe shukrani. Sawa, asante sana. Asa pala kumumwe tende uchumama. Kankulu nyama kali.
Moses, kama nimekuja hapa ndugu yangu ni kwa sababu nina shida. Moses, nina shida ambayo imenikaba kiasi kwamba siwezi kufanya kitu chochote kile. Moses, please, naomba unisaidie ndugu yangu. Moses, nina shida na 20,000.
See, unajua walisema maisha ni mtihani, hapa ni mtihani kweli. Na bahati haifiki mara pili, bahati inakuja mara moja tu.
Maanisha nini kuongea hivyo Moses?
Utanielewa tutakuelekea. Ufunguo wa maisha umeshapoteza. Na ni vigumu kuupata. Unasikia? Naweza kuambia tu kuwa Waswahili walikwambia kuwa cheza na kazi, cheza na mshahara usicheze na kazi. Walikuwa na maana yao. Na wanakuambia tumia faida usitumie mtaji. Ndugu yangu, leo umeshapoteza funguo. Na sio funguo tu, funguo wa maisha. Da! 20,000 ndugu yangu, sikufichi. Hii hela sina. Niko na hela kweli, ni hela ya kazi ambayo ninayo. Unajua kazi yetu ya wakala, hela inatakiwa inaingia inatoka, inaingia inatoka. Nyamala inakuja inatoka, nyamala inakuja inatoka, kitu kama na hicho. Lakini ukiniambia kuwa nikope 20,000, nao ndoto ya kurudi Marekani hauna tena. Na sidhani kama utarudi Marekani kwa sababu umeshafika hivyo na kila kitu kimekwisha kabisa kwako.
Moses, wewe kama rafiki yangu Moses, unanishindwa kunikopa 20,000 Moses?
Nitakusaidia 20,000 wakati zinakudai kwanza hujanirudishia. Ulivyokuwa kule ulikopa hela mpaka sasa hivi hujanirudishia. Sio nyingine 20,000 nikope itarudia lini sasa?
Moses, you serious?
Wanangu, hiyo hela sina kabisa kufichi. Kama niko nayo ni ya kazi tu. Acha miali za Kibantu. Wewe umepata hela zako, umechezea vibaya hela zako, umeonga wanawake. Mimi nakutia kwenye baridi unakuwa unalinga wewe. Jua kali hili hapa.
I'm sorry, bro. How are you?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. How are you?
I'm fine. Fine.
Okay, thank you. I'm sorry, bro. I need your help. I'm a stranger here. My name is John. I'm someone here from America, and I'm here to looking for my friend who is lost here at this village. I'm looking for someone.
Mwanangu, samahani, sukati kauli, sukati kauli. Unaona unaongea sana, mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Jaribu anza kuongea Kiswahili kidogo tuelewane vizuri. Kwa sababu ukipanda huko baba, sio ngazi tutakwenda huko.
I'm sorry, I'm not here to waste your time. But I mean, I need your help. I'm looking for someone whose name is Super. That's my friend. Please, if you can know where he living, you can show me, please.
Ungesema mapema sana, sawa? Kama supu tungeona kwa kwako ukipata, supu ipo. Sio hii hapa hivi. Hii njia inakwenda moja kwa moja hadi barabarani. Ukifika barabarani pale hivi kuna mzee pale anatengeneza supu. Tukifika hapo utapata supu tu nzuri tu mwanangu, eh? Alafu supu kabisa iko mahiri. Anko, ukifika pale uliza tu anko, supu utapata kabisa.
I don't mean lunch. I don't talk about lunch.
Nini sasa?
I'm talking about my friend. If someone is tall, is black, can't you know him?
Nimekusikia. Nimekusikia hapo unaongea.
Lakini tatizo lako ni moja. Ungeniambia mapema singekusumbua. Sawa? Sawa ile nyumba pale. Kwa sababu nimesikia mwongelea sikia Mary, Mary, Mary. Kwao Mary ni pale, kwao Mariam Mary pale kwa ile nyumba.
No, please. So, I don't mean Maria. I mean Super. That is my friend.
Sasa mimi nichoambia supu iko kwa anko, sio hapa. Mimi sijui supu iko kwa anko. Nenda tu hapa mtaa wa pili, mtaa wa tatu pale unafika kwa anko, unakuta supu.
I'm sorry, I'm not interested. Yeah, I have is follow you.
Ah.
I have is follow you.
Watu wengine sio elewa kweli.
I have is follow you, please. For wasting your time.
Ungeniambia toa kitambo kama unataka kutoa hela ningejua kama ni M-Pesa, kama ni Airtel Money.
This is his father. This is Super. This is his father. This is Super.
Huyu hapa.
Yeah. This is someone who I'm looking for, please.
Sasa ungesema toa kitambo ndugu yangu, huyu hapa rafiki yangu. Toa kitambo ndio ungesema namtafuta super. Huyu hapa rafiki yangu. This is my mimi friend, is my friend.
What?
Huyu is my friend.
Oh my God, thank you, bro.
Eh, asante.
Super is your friend.
Ah ah, huyu hapa ni rafiki yangu sio super.
Yeah, who you? Your friend.
Yeah, yeah.
Oh, Jesus, thank you. So, please, please, please. I can give you money. I can give you money. Show me where I can find it, please.
Ah, baba, hapa hakuna show.
I beg you.
Sijasikia matangazo ya show hapa kwetu. Sawa? Na hisi mwisho mtu wa mwisho kupiga show hapa kwetu ni Harmonize. Ndiye alikuja Kigoma akapiga show.
No,
Sasa ukimima swala la show mimi sijui hapa tuna show lini, wapi na wapi.
I'm sorry.
Unaona njia hii hapa? Nimemtimua sasa hivi tumemtimua ni ameondoka hivi. Ukienda hivi utamkuta. Sawa ndugu yangu.
This way?
Eh, nenda tu na njia, nenda huko kulia, kushoto kulia, upanda njia huko utamkuta njia kati huko.
Okay, I try to understand you. I try to understand. Thank you, bro. Thank you, bro.
Eh, hivyo hivyo.
Thank you.
Hivyo hivyo na wewe.
Yeah, but I'm sorry. I'm sorry.
Eh, haina shida na wewe pia.
But yeah, forgive me to waste your time.
Ah, haina shida na wewe pia.
Please, thank you.
Haya baba. Nanyi mkitoka ukoni unakuja jifunza lugha za kwetu. Mpaka sisi tuwafunze Kiingereza, Kiingereza hatusomi Kiingereza mwaka huu. Wewe ndiye kuku yangu hapa nimpatie maji. Tulia baba, tulia. Nikuletee maji ya kunywa. Huyu mwanamke angalia mifugo, baadaye utasikia choo kuku wangu wako. Wewe unajua gharama ya mfugo wewe?
Odi. Odi hapa. Odi. Moses. Odi. Moses. Moses. Odi hapa. Odi hapa.
Mke wangu. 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 Mariamu. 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 Basi amka, umenusha kwepo hapa. Mariamu. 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 Amka basi mama. Amka. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu amefariki. Niliwaambia amefariki mke wangu. Amefariki. Mke wangu amefariki. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Nilimwambia mke wangu amefariki.
Oneni, oneni. Hamisa kafariki. Hakuna usalama, hakuna uzima. Hamisa kafariki.
Eliza, kwanza niombe samahani sana kwa sababu najua nilikukosea na nilikukosea sana. Niombe samahani sana.
Hivi makosa ambayo umenifanyia ulifikiria ni makosa ya kitoto. Leo hii uje sasa kuniomba Elizabeth timi msamaha. Hadi mafua yananijia, Mungu wangu ni hatari. Hivi mtanashati wetu hapa kwetu kijijini ulivyokuja baba, unakuwa kuvaa viatu kama hivyo?
Eliza, maisha yanabadilika.
Niambie unachokitaka kwangu nini?
Eliza, kama mimi nimefika hapa ni kwa sababu nina shida. Naomba unisaidie. Eliza, naomba unisaidie 20,000.
Elizabeth, kwa msaada tu waga sikosei. Tena nitakupa msaada unaotaka. Sawa?
Nitashukuru.
Hata 30,000 nitakuongezea tu.
Asante sana.
Sawa?
Asante sana.
Wala hata usijali, nisubiri nakuja. Sawa?
Asante.
Eliza, naomba unisaidie 20,000. Mimi nikusaidie 20,000. Okay. Usijali. Nisubiri hapo, naenda kuchukulia, sawa? Ya, wala hata usijali, usihofu.
Nitashukuru sana.
Ah, nisubiri hapo. Zawadi yako hiyo hapo. Sawa? Si ndio zawadi uliyoitaka? Shenzi wewe.
Eliza. Oya.
Nenda.
Eliza, kwa nini unafanya hivi?
Nakwambia nenda. Ondoka. Nenda. Nakwambia ondoka.
Eliza.
Zawadi ya kwanza nimekupa, ya pili subiria nikwambie sasa. Usikie habari yake. Shenzi wewe. Shenzi wewe. Siku nyingine tena urudi hapa, Eliza, nahitaji unipe 20,000. Eliza ina nini? Leo Eliza anakuwa maana. Shenzi.